7 iliyopita kulikuwa na sarafu mbadala za pesa zilizotia fora sana katika eneo la Mombasa na haswa kitongoji cha Bangladesh almaarufu Bangla. Fedha hizo ambazo wakati mwingine zilitumika kama vocha zilijulikana kama Bangalapesa. Je, fedha hizo zipo na je, zilitumiwa vipi? Mwanahabari wetu Tobias Chanji na maelezo zaidi katika makala ya Zilizopendwa.
Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wa
Bangalapesa ilipoanzishwa miaka michache iliyopita, kulikuwepo na hisia tofauti,
jirani walichoka kumona, wa kusema fungani milango.
wengi wakidhania ni pesa ghushi. Sarafu hizi zililetwa na jamaa wa Ujerumani ajulikanaye kama William Radick, kulingana na waanzilishi wa kwanza kutoka Bangla.
Na ilikuja kwa sababu tulikuwa na bidhaa za kununua na kuuza na hatukuwa na pesa za kutosha, ambapo watoto wetu ambao wanaishi hapa wengi wao walikuwa wanaenda shule bila kitu chochote.
Sisi ndio tulianza Bangalapesa, na hii Bangalapesa nilifurahia sababu ilikuwa inanisaidia kusave pesa yangu, sababu nikibadilishia mwingine mwenye maji, mimi itaenda nichote maji kwake. Sasa hiyo siku hiyo pesa ambayo ningetumia kwa kununua maji nina save.
Utumizi wake ulikuwa kati ya watu walio na sarafu hizo na vilevile waliokuwa na sarafu za Kenya. Noti ya thamani ya juu ikiwa ya Bangalapesa 50, ilhali ya chini Bangalapesa ya 10.
Hizi pesa zinatumika tu kama pesa ya kawaida, hakuna tofauti. Ile tu ni pesa ambazo sana sana tunatumia kama within the community ya Bangladesh na tunatumia kwa members. Like kama wewe unaishi hapa Bangladesh na unataka kukula na mimi pia ninaweza kupata bidhaa kwako, hiyo tunaweza kufanya tu biashara.
Lakini japo utumizi wake sio kama wa awali, fedha hizi zingalipo, ila kwa uchache mno, hata baada ya kuanzisha mtindo wa kutuma pesa kwa njia ya simu ikijulikana kama Bango Pesa.
Bangalapesa inatumika sana, isipokuwa kuna timu ambayo ilikuja inatoka Nairobi, na hiyo timu ninaona ni kama walituharibia kidogo.
Na Bangalapesa si ati kwa ubaya, ilikuwa ni kama vocha, sawa. Haikuwa ni kitu nyingine yani kikemuni, yani tuseme haikuwa ni kitu nyingine ya kubadhi kitu, lakini hakuna kenye nitasema zaidi, unasikia? Hakuna kenye nitasema, lakini imetusaidia.
Niliyoshika mkononi ni baadhi tu ya mifano ya fedha ya Bangalapesa. Kando yangu nako kuna soda ambayo naambiwa inauzwa shilingi 30 za Kenya na vilevile Bangalapesa 30. Ikiwa fedha hizi zitadumu miaka 10 ijayo, ni kitendawili ambacho nasi tunangoja kukitegua. Tobias Chanji, KTN News, makala Zilizopendwa.